Kwa nini? Anaishindania nini? Imani yake. Na kama kuna mambo ambayo ni mabaya sana yakiingia ndani ya mtu, ni kitu kinaitwa nini? Imani. Bwana asifiwe. Sababu mtu akishaamini kitu, kuja kuondoa hiyo imani iliyomo ndani yake inahitaji gharama kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaweza kafanya chochote kile, na kama kuna vitu ambavyo hata serikali inakuwa makini, ni kitu kinaitwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakitaka kufanya maamuzi lazima watuite hata viongozi wa dini. Bwana asifiwe. Watusikilize, maana wasipotusikiliza sisi tuna watu. Simba wanasema, Yanga sio wanasema wana watu, sisi tuna watu, sijui. Bwana asifiwe. Samahani jamani, siko kwenye Simba na Yanga. Lakini anasema, anamsikia mzee mmoja wa Yanga anasema sisi tuna nini? Tuna watu. Na Simba nao akasema sisi pia tuna watu. Bwana asifiwe. Lazima watuone wachungaji na maaskofu na mashehe na maimamu na kadhalika. Kwa nini? Kwa sababu wana watu ambao wako nyuma yao ambao wanawaamini. Bwana Yesu asifiwe. Waweze kuongea nao, kuwaelekeza ili wasaidiane katika kuhakikisha kwamba wanawasaidia watu wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani ikishaingia mahali, kama ni mbaya inakuwa ni mbaya kweli. Sasa Yuda anasemaje? Naliwaomba kwamba muishindanie imani. Nimewaandikia kwamba muishindanie imani ambayo wamekabidhiwa watakatifu mara moja tu. Hii imani ni imani gani? Ni imani ya wokovu ambao tumeupokea. Jina la Bwana libarikiwe. Sizungumzii imani ya TAG. Amini jamani. Amina jamani. Sizungumzii imani sijui ya EAGT, sizungumzii hicho. Nazungumza imani ya Bwana Yesu ambayo ilitusababisha tupate neema ya wokovu. Huu wokovu ambao tumeupokea ndio ambao nasema hivi, tuushindanie. Jina la Bwana libarikiwe. Tushindanie kwa gharama yoyote. Sasa utawezaje kuishindania imani yako? Ni pale unapoijua imani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wanajua imani yao? Alafu nitakuhoji maswali wewe uliyenyoosha, alafu nitakuhoji swali. Wangapi wanajua imani yao? Unaijua vizuri imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine niliposema nitauliza maswali mikono ikashuka. Haleluya. Lakini ninachosema kwamba ni lazima uijue imani yako sawa sawa. Na ukishaijua hiyo imani yako sawa sawa, una uwezo sasa wa kuishindania hiyo imani kikamilifu kwa gharama yoyote. Unatetea kwa gharama yoyote, hata ikilazimu kumwaga damu kwa gharama yoyote. Jamani, Bwana asifiwe. Ikikulazimu kufa kwa gharama yoyote, unaishindania imani yako. Sasa huwezi kushindania kitu ambacho hukijui. Ni lazima ukijue ndipo uweze kushindania. Huwezi kuelewa kwamba hii 10,000 ni feki kama hujui original. Jamani, si ndivyo? Utawezaje kujua ni feki wakati hata original huijui? Utawezaje kujua kwamba nishindanie imani yangu wakati hata imani yako hauijui? Ni lazima tuijue imani tuliyoiamini, tunaamini kitu gani, ndipo tuweze kuishindania hii imani ambayo tumeiamini. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu, kila imani ina misingi yake. Kila imani ina nini? Ina misingi yake wanayoiamini.
Na sisi kama Wapentekoste tunayo misingi yetu ambayo tunaiamini, ambayo ipo katika Biblia Takatifu. Jamani, Bwana asifiwe. Tunaiamini hiyo, na mtu hawezi kututoa kwenye hiyo misingi ambayo tunaiamini katika neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hii misingi ambayo tunaiamini, wapendwa, ndiyo ambayo inatufanya sisi tuunganike Wapentekoste wote, tuwe kitu kimoja, tukubaliane, maana kuna mambo ambayo yanatuunganisha, tunakubaliana nayo. Ndiyo maana kuna kitu kinaitwa CPCT, Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste.